Kifungo cha miaka 3 gerezani ndio adhabu atakayopata mwandani wa Rais Mwai Kibaki na ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha DP mkoani Pwani, Rishad Amana. Hii ni baada ya mahakama mjini Mombasa kumpata na hatia ya kutishia maisha wabunge wawili wa Pwani kupitia njia ya SMS. Waliotishiwa maisha na Amana ni mbunge wa Lamu Mashariki Fahim Twaha na mbunge wa Lamu Magharibi Abu Chiaba ambaye pia ni waziri msaidizi. Akitoa uamuzi wa kumfunga Bwana Rishad Amana kwa miaka 3, Hakimu Rosmel Mutoka alisema kuwa Amana alitoa vitisho hivyo kwa nia yake na bila kushurutishwa na yeyote. Hivyo basi, ili iwe funzo kwa wote wenye tabia ya kutishia maisha au kuwamiminia matusi wenzao kwa njia ya SMS, Hakimu Mutoka akampa Amana kifungo hicho. Hakimu huyo alitegemea ushahidi wa nambari maalum ya usajili wa simu kimataifa almaarufu IMEI kuthibitisha kuwa ni kweli ujumbe mfupi wa aina hiyo ulitumwa kwa wabunge hao wawili kutoka kwa Amana kati ya Juni na Julai mwaka 2008. Aliyeshtakiwa pamoja na Amana, Athuman Mohamed, aliachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi. Amana amepewa siku 14 kukata rufaa. Ann Ngugi, KTN Leo.